Nisingeliupata, nisingelimtii Mungu na kufuata sheria za Mungu kwa miaka yote ya utumishi wangu, kamwe nisingefika hapa nilipo leo, na wala wewe usingelifika hapo ulipo leo, nisingemtii mimi Mungu. Maana kumtii kwangu Mungu mimi ndiko kuliko kufanya Zumaridi leo awe huru. Kufuata kanuni za Mungu, kusikiliza Mungu ananielekeza nini na nakifuata ambacho Mungu amenielekeza. Nisingetii, nisingekubali, nisingejishusha, nisingetii kanuni na sheria zake, tusingefika leo hapa. Hata sanduku la hazina tusingeliokoa. Hata ile siri ya shetani tusingelijua.
ZumaridiNews TV.
Atukuzwe mfalme Zumaridi. Nina amani, nina raha, nina furaha, sijui niseme nini mbele za Mungu, maana amenitoa, sijui niseme wapi kama unifikisha. Mapito na mapito, majaribu na majaribu, matusi na matusi, kutengwa na kutengwa, kila dhihaka zote nilikubali kuzibeba. Ona leo nilipo. Ona leo sanduku la hazina limeshafunguliwa, sio mchezo. Hey, kitabu kimeandikwa kwa Mungu. Siri za Mungu zinakwenda kufunguka sasa, wanadamu wakazione, wakazijue. Atukuze mfalme. Uvumilivu ula mbivu, watumishi wa Mungu. Siku zote nasemaga wewe vumilia. Ukiona mtu kaja hapa akafunguliwa, jua na wewe yanakuja. Atukuze mfalme. Ukiona kaja mtu hapa kapata uzima, usilalamike. Atukuze mfalme. Mungu anajua alichokupangia. Wewe unataka mchumba, kumbe yeye kumbe mlenga hata sio yako. Kumbe anakuja wako ambao unasema mbona kama mimi kwa sio, kumbe tena wangu ni wa hivi. Aendelee mfalme Zumaridi. Tumetendewa maajabu watumishi wa Mungu. Tumetendewa nini? Maajabu makubwa. Ndio kwa Ijumaa simjasikia. Hata sasa hivi hatuwezi kuyarudia, ila mliyasikia. Ambao hamkuwepo mliyasikia. Sasa unaona hasara yake. Hasara kubwa ambao kutii tamko kwamba njooni watumishi msikie. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Wewe unatii matamko ya Mungu katika ulimwengu wa roho, hapo umewekwa pembeni. Pembeni ambao ukuzuia. Ndio maana katika roho uko kando ya njia. Maana ukumtii Mungu. Imagine sasa wewe unamuita mtoto wako aliyemzaa. Imagine tu hivyo, kwa mwanangu naomba uje usivuke siku ya Ijumaa. Nina shida, usivuke Ijumaa, naomba uje. Alafu akaacha kuja na ulitegemea kumpa kitu fulani. Utajisikiaje wewe kama baba au kama mama? Utajisikia vizuri? Mwanao kimwili tu umemuita mtoto wako akimwili kwamba naomba Ijumaa usikose, Ijumaa uwepo. Nina shida maalum na wewe mwanangu, sio Jumamosi, Ijumaa. Haya mama anakuja, haya anakupa dharura, haji. Roho yako itafanyaje? Sitaumia. Haya geuza sasa kwa Mungu. Geuza sasa kwa Mungu. Toka wewe ni mwanadamu. Sasa geuza Mungu aliyekuambia njoo. Alafu kapiga teke hilo neno la Mungu. Kaendeleza na shughuli zako. Alafu na mbingu yote na kuona unachokifanya. Na inakichukua inaandika. Mbingu yote inaona unachokifanya, na simu umepigiwa na kuambiwa umeambiwa. Mbingu inaangalia umekariri tamko la Mungu, unafanya vitu hivi vya kidunia na kumtii Mungu ambacho amekutia kuja kusikiliza. Sasa niambie hapo sasa kiroho sasa inakuwaje? Hebu pima sasa katika roho. Maana sisi tunaenda kiroho. Pima sasa katika ulimwengu wa roho, wewe una hasara, ukoje? Ukoje? Au Mungu amekutathmini, au Mungu amekuweka katika kundi gani katika roho? Uko kwenye kundi gani sasa katika ulimwengu wa roho?
Yaliyoongelewa hapa yalivyo makubwa, ulikuwa ndio ufunguo wako wewe, ndio ufunguo. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Ananyamaza kwako siku yamekukuta, ya kukukuta wewe ulinyamaza kwake, na yeye atanyamaza. Hata kama nitakuombea atanyamaza, kwa sababu wewe hauti. Kwa hiyo ananyamaza mpaka majanga yanakutokea wewe, ananyamaza kimya, maana wewe ulinyamaza, alikuita ukanyamaza. Na wewe siku ukimhitaji umebanwa, atanyamaza. Wewe unapata ufunguo kupitia neno la Mungu. Unaona mtumishi wa Mungu? Unapata uzima kupitia neno la Mungu. Unapata ulinzi kupitia neno la Mungu. Shetani anakushindwa kupitia neno la Mungu. Au unasema Mungu mtumishi wa Mungu? Shetani anashindwa kukupiga kipande wewe kwa sababu umesikia neno. Akitaka kukurushia kipande akashindwa, hashindwi kwa sababu una chale. Anashindwa kwa sababu una ngao ya neno. Na ndio maana anafanyaje? Anashindwa. Apewe sifa mtawala. Sio kama anashindwa kwa sababu ni neno la Mungu wa Zumaridi lililoko ndani yako, na akipiga kipande kinagonga mwamba, haufi. Kinabaki kinamuuma tu. Akituma majeshi anakuta majeshi. Kinaumana, anapigwa mbali. Lakini kama neno hauna, una ukaidi ndani yako, umkaidi Mungu, anakuja anaingia, anakuwa na mlango, anapita, anakuja na kugonga. Sasa akikugonga, sasa usimtoa kanisa kabisa. Sasa anapiga tena shetani anamgongaje? Na kila tunaona kanisani yupo. Au Zumaridi kaishiwa nguvu, mnaanza sasa mnarudi kumtukana Mungu. Kumbe nyinyi ndio mnakosa kweli za nani? Za Mungu. Huna ilizi, huna chale, huna ile masindano yao yanaitwa ile masindano ya ulinzi. Huna wewe neno la Mungu wa Zumaridi ndio ngao yako, ndio ulinzi wako, ndio msaada wako. Kwa hiyo unaposikia kuna ujumbe, ujue ni ufunguo wako. Ni neno hilo linakuja kwako kutoka kwa Mungu. Sasa angalia ufunguo ulivyokuwa mkubwa hivyo, alafu tena wewe ukuwepo. Watu kila mtu mtoka mnaongea njia nzima hiyo Ijumaa Ijumaa. Hamjaongea kwenye magari, hata kwenye usingizi kwenye kulala. Mkiwa mshiki mnaendelea kutafakari. Si mko mtafakari? Ukiinuka ukikaa kwenye kitanda unazidi kutafakari. Jamani, jamani Zumaridi huyu. Jamani Zumaridi, unaona sasa huyo ndio Mungu sasa. Hapo unaendelea kutafuna. Mungu anazidi kujitengeneza ndani yako, anazidi kukaa, Mungu anazidi kumsifu. Hapa hawajaja wametafakari nini? Si hamna. Sasa wewe na yeye nani aliyepokea nguvu? Sasa si unaona watumishi wa Mungu jinsi mnavyoangamia. Watoto wangu mnaangamia kwa kosa nini? Ila mimi baba yenu nina juhudi mno ya kuwafikisha mbinguni. Nina bidii mno. Nina juhudi ya ajabu ya kuhakikisha kwamba mnafika katika ufalme. Lakini nyinyi ndio mnajizuia nyinyi wenyewe kwenda katika ufalme. Lakini mimi na bidii mno ya kuwafanya nyinyi muingie katika ufalme wa Mungu. Lakini nyinyi ndio mnajifanya kugonga mwamba. Atukuze mfalme Zumaridi. Unataka shetani kiume na wewe pia ukiwemo. Yaani kiume shetani afu na kuunganishe wewe mfuasi wake. Na wewe uanze kikuume. Wewe unatii matamko ya Mungu. No discussion kwa Mungu akikuita. Kina Yesu alikuwa akitumwa, kina Isaya, kina nani? Mungu alikuwa akiwatuma hata saa 8 za usiku wanainuka. Mbona unasoma andiko? Saa 8 za usiku wanaitwa na Mungu, wanatumwa kwa sauti zinawatokea. Wanaanza kutembea kwa mguu mpaka masafa ya miezi 6. Wanapeleka ile neno kwa Mungu, kwa kule alikotuma. Nenda Uyahudi. Nyanyuka sasa hivi. Mungu haoni za usiku. Haoni kama sina punda, haoni kwamba mimi sina farasi wa kutembea nao. Wananyanyuka, amka, peleka neno hili Uyahudi. Wakati huo yuko Israeli mbali, hana punda, hana farasi. Mungu hajui cha hana, anajua peleka. Sasa maandiko basi myaona walikuwa wanatembea. Hajui cha kwamba sina punda, yani no discussion, no mjadala. Yani hakuna kujadili kwamba sasa mimi naendaje. Na ile amekwambia peleka, akamaliza. Kaa sasa.
Usipeleke ambacho hakukutuma Mungu. Kwambia peleka Israeli kitu hiki. Kwa mambo ya usafiri utajijua. Sina punda, sina nini, anza kwa mguu. Walikuwa wanatembea kwa mguu. Wakifika sehemu wanaomba pa kulala, wakipewa, wakinyimwa wanalala nje. Wamemtii Mungu kupeleka sauti ya Mungu alipoambiwa nenda. Usiku wa manane anaamshwa, peleka sehemu fulani. Sasa wewe ukaa hapo, Mungu akupa sauti kwamba naomba hiki kitu upeleke sasa hivi, upeleke sasa hivi Nyakato. Ukiangalia muda unaona saa 7 za usiku, nitaenda asubuhi. Nitaenda kesho asubuhi, sasa hivi gari zimesha nanili. Zimesha sita zitembei. Nitaenda asubuhi, tayari umeshachangana na Mungu. Hapo hapo amkalie kutuma na kulinda, atajua unafikaje pale. Yeye atajua kama unafikaje pale Nyakato. Unatoka labda huku unatikia kwenye Nyakato saa 7 za usiku, amekwambia peleka huu muda saa 7, amka. Nitaenda asubuhi. Umechangana na Mungu. Hata kiboko unaweza kupigwa. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wenzetu. Anatumwa, anaambiwa peleka tamko hili Nazareti. Kawaambie wana wa Nazareti 1 2 3, kawape kweli yangu mimi Mungu. Sasa hivi amka. Ataamka ule muda, anajiandaa, kama kuna maziwa anabeba kibuyu cha maziwa. Mabuyu yale makubwa mgongoni hivi. Anabeba kibuyu cha maziwa, anabeba na mshale au mkuki, anaenda nao. Akikutana swala farasi anapiga ule mkuki na zile mishale zile. Anapiga, anachuna, anachuna, wanaoka kwa jua, wanakula zile nyama. Huku wanapeleka injili ambako Mungu amewatuma. Wanabeba mishale ya kuwindia. Wakifika porini wanawinda mnyama. Mnyama akishauawa wanamchuna, wanamwanika. Wanamwanika kipindi kile kuna jua kali sio kama hivi. Wanaanika. Wanamwanika mpaka anakauka na kuwa vizuri, wanaanza kula. Wanakula na malizo, wanaendelea na safari ya kwenda kupeleka neno ambako Mungu amewatuma. Lakini angalia kizazi hiki mlivyo wakaidi. Soma maandiko uone kama kuna mtu hata mmoja alisemeshwa na Mungu alikaidi. Aliyekaidi Yona, lakini Mungu alimpa adhabu. Si ndio watumishi wa Mungu? Waliokaidi wote kwenye maandiko walipewa adhabu. Kwa hata wewe unaweza kupewa adhabu, lakini usijue kama ni adhabu. Unaishi nayo, unatembea nayo, unalala nayo, kumbe ni adhabu umepewa na Mungu ya kutokusikia sauti yake. Huyu ni Mungu wa kweli. Kwa lazima tufuate kanuni na sheria zake ili tuurithi ufalme. Ushuhuda tu kidogo wa watumishi kina Isaya hao. Kina Isaya, kina Yeremia, kina Habakuki, kina Yohana, kina Mika, kina nani, kina Amosi, walikuwa na kina Paulo mtume, walikuwa wanatumwa na Mungu kwa sauti. Nenda nitakutetea, usiogope, mimi pamoja na wewe, nyanyuka uende. Hawezi akarudisha neno siendi, atanyanyuka, ataenda, maana aliyemwambia ndio Mungu ambaye ni Alfa na Omega, ambaye ni mwanzo na mwisho. Ananyanyuka huyo, anaenda, atatembea hata miezi 6 hapa hata mpaka Dar es Salaam, anapumzikaga tu, anapumzikaga tu mpaka anafika kwenye kusudi la Mungu ambako Mungu amemtuma. Anafanya yale ambayo Mungu amemtuma, anafanya yale maagizo ya Mungu, anamaliza, anarudi alikotoka. Anakuwa ameshafikisha ujumbe ambao Mungu amemtuma. Hakusema sina punda, na walikuwa hawana punda wala farasi. Wamepata punda na farasi, wameshatembea mno kwa miguu. Mpaka kuja kupata usafiri wakapata punda. Wameshatumwa na Mungu kwa miguu, wametembea sana kwa miguu. Ndio Mungu akaanza kuwapa baraka ndogo ndogo, akapata na punda za kutembelea. Watu wanatoka Fumagira kwa mguu kuja kwa Mungu. Ya Manolo hapa tena barabara straight, unaweza kupata hata lift ya basikeli, hata ya bajaji ukapata kazi. Mtu anatoka Fumagira, ni mtu mzima mzee, anatoka Fumagira kwa mguu kwenda rudi. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Tunajikuta majibu yetu sisi hatupewi kwa sababu Mungu Mama. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Tunajikuta majibu yetu hatuyapati kwa Mungu. Maana na Mungu naye anakuambia nitumikie, nifanyie ya kwangu nayo nataka nikupe, kama jinsi nilivyokuambia jana kwamba nitakupa zawadi, lakini na mimi nataka unitumikie. Sasa nitumikie, nijiridhishe, nikupe zawadi yangu mimi Mungu nitakupa ile, ila na kusimamishia hiki, na mimi nikupe zawadi. Sasa wewe kusimamishia kuitwa sababu, sababu, na unaambiwa tii tamko, unaita sababu. Mambo ya dunia hayana faida. Ukisikia sauti ya Mungu nyoosha, nyoosha maelezo, njoo, njoo msikilize Mungu, maana huko ndiko unakoenda kuishi milele. Tengeneza njia yako ya kesho. Kesho na kesho kutwa unanyamaza, utaenda wapi? Mungu ni mdharau, utakuwa una njia ya kwenda, utadakwa na shetani na mwisho wa siku ni moto. Mimi nawaambia, nitaonekana ni mwongeaji, lakini bora awe mwongeaji anayeponya. Wapo wa kwangu ambao utawapata wewe ambao mshakaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Tuwe watii. Njia yetu ni kwenda katika ufalme, na njia yetu ni mfalme Zumaridi. Kama hujafuata tamko la Mungu, si umemfuata yeye, unaiharibu njia. Una akili. Dunia tunapita. Leo uko mzima, kesho kinyamaza. Umekeni leo, baada ya wiki moja Mungu akakunyakua. Tengeneza njia zako, utii sauti ya Mungu. Mungu akikuita, acha mambo ya hii, si niko hivi, si niko hivi. Nimekwambia watu wa zamani walikuwa hawaweki maswali, walikuwa hawaweki sababu wakiitwa, walikuwa wananyanyuka na kwenda. Mungu alimwambia Isaya, nenda kwa Ezekieli, kamwambia hivi atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa. Nyanyuka sasa hivi usiku huu, nenda kaongee na Hezekia, ayatengeneze mambo yake ya njia zake, aombe toba na rehema, maana anaenda kufa huyu na atapotea, maana atakwenda kwenye moto. Isaya aliamka, hakujali kama ilikuwa ni saa 8 za usiku, hakujali ilikuwa ni saa ngapi, alinyanyuka kwenda kupeleka ujumbe ambao Mungu amemtuma. Alitii sauti ya Mungu, tena ni kwa mguu na uliumbali. Alinyanyuka usiku wa katikati kuifuata sauti ya Mungu iliyomwagiza. Alitembea akaenda mpaka sehemu husika kwa mguu, hana punda, hana punda, hana farasi. Alitembea kwa mwendo mrefu kupeleka ujumbe wa Hezekia. Akafika usiku alfajiri, akamgongea, akampatia ujumbe wake ambao Mungu amempa. Hezekia ndiye kama pona pona yake, ama alipewa maelekezo. Mungu alimpa maelekezo Isaya. Isaya alinyanyuka usiku wa manane akapeleka ujumbe usiku wa katikati, maana aliambia na Mungu, nyanyuka, peleka ujumbe huu, huyu anaenda kufa na atapotea, ataangamia. Nyanyuka upeleke sauti, mwambie abadilishe mambo ya njia zake zote, atubu, aombe msamaha, ili mimi Mungu nimsamehe, asafishe njia zake. Isaya aliamka usiku wa katikati manane, kama ni saa 8 saa 7 anajua yeye. Alinyanyuka, hana farasi, hana punda, hana njiwa, hana kuku ya kumbeba. Alinyanyuka na tembea kwa miguu yake kwa mwendo mrefu kwenda kufikisha habari ambayo Mungu amemtuma. Akafika, alipoifikisha ile habari akawa huru, ndipo akageuka na yule akafuata. Kwa muda ule ule alinyanyuka akaanza kutubu, Mungu akamponya, akamwongeza miaka ya kuishi. Unaweka mazoea kwa Mungu ambaye ameshikilia uhai wako, ameshikilia pumzi yako. Unaweka mazoea. Niko wapi? Hata kama uko Dar es Salaam, panda gari. Si Mungu amekuita? Panda. Njoo usikie Mungu amesema nini. Niko Musoma huku mimi, wewe panda Musoma hapa. Masaa mawili umefika Mwanza. Niko si Katavi, wewe Katavi panda. Katavi siku moja umefika. Unakuja unamtii Mungu. Hasa kama Mungu sasa hivi haumtii, utamtii lini? Akikwambia ulete sadaka ya dhambi unao sasa. Maana kama hujatii tamko lake umetenda dhambi. Sasa nakwambia nipe sadaka ya dhambi.
Sina. Kinachofuatia utafuta na nini hilo doa? Utafuta na nini hilo doa ambalo umeshaliweka kubwa kiasi hicho? Utalifuta na nini? Sadaka zenyewe za kuunga hatuna sadaka. Tunaita na Mungu tena hatuwezi, hatuji. Tukiambia ile sadaka na sadaka hatuna. Mungu akusaidieje? Akusaidieje mfalme Zumaridi? Eti mimi nikusaidieje? Toa sadaka ujitoe pale. Sadaka sina. Huna kweli? Huna. Mungu akusaidieje? Mbona ukuja? Je, unajua wenzako wamepata nini siku hiyo hapa katika ulimwengu wa roho? Wamepata nini ambacho yeye kitakukosti maisha yako yote, ambacho wamekibeba? Achieni watumishi wa Mungu, achieni kufuata mambo yenu. Siku Mungu akiwaita, anaweza kuwaitia mtu kwenye mambo yenu hayo hayo, akakuitia pale pale, akakunyakua pale pale kwenye mambo yako, anakunyakulia pale pale, anakupata. Ni sawa ile baba mmoja alisema hivi, nafsi yangu tulia, kula nenepa, pumzika. Nimevuna mashamba yangu yamejaa. Oh, nafsi yangu tulia, pumua, kula ushibe, nenepe. Sipo andiko. Mungu alimwambiaje kwa sauti? Pumbavu mkubwa wewe, usiku huu wanaitaka roho yako. Tuone sasa hizo unajivunia utazilia wapi? Sipo andiko. Alitukana sauti ilimtukana ya Mungu. Pumbavu, pumbavu wewe, usiku huu wanataka roho yako. Tuone hayo uliyoyavuna utayala wapi? Unajivunia mama. Jivunie kumjua Mungu na kumtii na kumfuata sauti yake, ndio ujivunie. Alitukanwa pumbavu. Unasema kama nafsi yangu tulia wewe, pumzika, kula, nenepa, nenepa, njaa kote, maana sasa nimeshapata mavuno. Pumbavu, siku huo nataka roho yako. Tuone sasa utakaa wapi? Kumtii Mungu ndio dili. Apewe sifa mtawala. Kumtii Mungu ndio nini? Kumtii Mungu ndio dili. Mimi Zumaridi nisingemtii Mungu, nisingefuata sheria na kanuni za Mungu, leo ufunguo usingetoka kuzimu. Wala uhuru ambao leo nimeupata nisingeiupata. Nisingelimtii Mungu na kufuata sheria za Mungu kwa miaka yote ya utumishi wangu, kama nisingefika hapa nilipo leo, na wala wewe usingelifika hapo ulipo leo, nisingemtii mimi Mungu. Maana kumtii kwangu Mungu mimi ndiko kuliko kufanya Zumaridi leo awe huru. Kufuata kanuni za Mungu, kusikiliza Mungu ananielekeza nini na nakifuata ambacho Mungu amenielekeza. Nisingetii, nisingekubali, nisingejishusha, nisingetii kanuni na sheria zake, tusingefika leo hapa. Hata sanduku la hazina tusingeliokoa. Hata ile siri ya shetani tusingelijua. Lakini angalia ujumbe jinsi ulivyokuja kutoka katika ufalme. Kwamba Zumaridi tangu alipotoka kwenye, alipotenganishwa zikawa roho mbili, alienda akahifadhiwa kwenye chumba akafungiwa mle ili kusanywe nguvu. Ili kusanywe nguvu ikajae mle ndani ya kile chumba. Na kukusanywa nguvu inakusanywa kupitia Zumaridi wa duniani, jinsi anavyopambana mapito yote, kutii sauti ya Mungu, kumtii Mungu, kufuata anachonielekeza. Napitia majaribu magumu, lakini sitetereki. Sadaka natoa kama maji, zilikuwa zinachukuliwa zinapimwa. Kama sadaka yangu inapimwa ya kwako sasa, zinapimwa, Zikishaangaliwa kama ni safi, zinaingia kwenye chumba moja kwa moja, zinaongeza mwanga wa Zumaridi wa mbinguni. Zinaongeza ule mwanga, kwamba aliingia kwenye chumba akiwa na mwanga mdogo, lakini mwanga umeongezeka mpaka Mungu akaufungulia kwa sababu bidii za Zumaridi na sadaka zisizokuwa na madoa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Sadaka zisizokuwa na nini? Na madoa ndizo zilizofanya Zumaridi wa mbinguni azidi kuongezeka mwanga. Sasa sadaka yako haina madoa kweli? Wewe unaitoa kama umenyooka rohoni hivi uongee chochote? Wewe unatoa sadaka kwa Mungu umenyooka, hata kama ni ya Jumapili hapa ya kuweka pale. Wewe unaitoa kwa sababu umedhamiria kwenye roho yako kabisa, yani bila kunung'unika. Jichunguze. Na kila siku naambiaga sadaka ndio nini? Ndio nguvu. Ndio nguvu. Ukitoa huku Mungu anaigrade kwanza. Inafaa. Ikiwa inafaa inaenda endelea kuingia kwenye kile chumba ambacho kinahifadhi nguvu, ili baadaye chumba kikifunguliwa kile kimeshajaa nguvu ya kuja kuokoa ulimwengu huku dunia. Sasa tangu Zumaridi wa mbinguni ametenganishwa na mimi tukagawana nusu, amekaa kwenye chumba miaka 42. Mwaka wa 42 ndio amepata uhuru wake na kuachwa uhuru kupitia bidii zangu mimi. Miaka 40 tangu ametenganishwa, tangu alipozaliwa na Bibi Ushindi, ile wewe ikagawanywa mara mbili ikarudi kwenye chumba. Miaka 42 inakusanyaga nguvu kuanzia Zumaridi alipozaliwa, ile misukosuko aliyopitia mpaka ameingia kwenye wokovu, misukosuko yote, majaribu yote, sadaka zangu mimi hata kabla sijaokolewa nilikuwa natoa sadaka mimi, hata kabla sijaokolewa, hata kabla sijawa mtumishi, nilikuwa ni mtu wa kutoa toa kutoa toa kutoa kutoa. Lima shamba, shamba, toa sadaka shamba, wana. Shamba naitoa sadaka shamba mpaka linaisha, wewe hujawahi kuchukua hata mazao kwenda kula. Unatoa sadaka kwa watu. Zote ni sadaka ambazo nilikuwa nazitoa nikiwa bado sijaokolewa, bado niko binti mdogo, nimemaliza la saba. Aendelee mfalme Swahili. Zote zilikuwa zinakusanywa kuanzia mdogo, sadaka zinakusanywa mpaka nimekuwa mtu mzima, mpaka nimeingia kwenye wokovu, mpaka nimepita majaribu makubwa kwenye wokovu, nimejaribiwa na kujaribiwa ndani ya wokovu, nimetukana, nimesiakiwa, nimeenda huku, nimeenda huku, ziaka zote, kutaka kupigwa, kuuawa, si marisasi manini, yote nguvu inapelekwa kwenye chumba. Imekaa takriban miaka 42. Wa 42 huwa hapa sasa ndio chumba kimeachwa huru mbinguni, kilicho kimetunza agano la saba. Lakini wewe wenzangu, bado matamko ya Mungu yatii, na unaona kabisa dalili ya mvua ni mawingu, na unaona apewe sifa mfalme Swahili, na unaona kabisa hatua zinazozidi kwenda ni hatua kwa hatua. Mungu kila siku nawaambiaga Mungu anakwenda kwa hatua. Wewe kumlazimisha baba tenda, nishawaambia hivi, Mungu hatendi kwa kusindikizwa na wanadamu. Anatenda muda wake ukifika, saa yake ikifika, ndipo anatenda yeye, sio kushindikizwa na mtu. Lakini Mungu anakwenda hatua kwa hatua. Mungu anakwenda ngazi kwa ngazi. Hata kumfungua mwanadamu anamfungua hatua kwa hatua, kulingana wewe unavyoweka bidii kwa Mungu, ndivyo Mungu anavyozidi kusogelea na Kuzidi kukutolea pingu zako. Kama bidii uionyeshi kwa Mungu, utafunguliwa na nini? Mtu anavunjika moyo. Zumaridi angevunjika moyo kwa majaribu yote, kwa misukosuko yote niliyoipitia, ningekata tamaa au ningemtukana Mungu. Je, kile chuma kingejaa nguvu? Angetoka aliyekuwepo mle? Kwa sababu nimemtukana Mungu. Ina maana zingeenda harufu chafu. Mungu angepima hivi akaona uchafu, yule angezidi kukaa kwenye chuma asingefunguliwa, na agano wala tungeishia hapo, lisingeweza kufika. Hii dunia ingelipuliwa moto tu, watu wote tungeteketea. Mungu angebakia na malaika wake tu kule, dunia yote ingezama. Hii dunia yote nakwambia, alivyokuwa shetani ameishika na akayapindua neno la Mungu, akalipindua akaweka la kwake. Hey, hey. Hey. Nani angetoboa? Eh? Kama Mungu alikuwa ameshafunikwa, yani amefunikwa ile password. Unaposikia password hivi mnaelewa, lakini au mnasema tu funguo imepatikana. Hivi mnajua maana password nini? Password ndio kila kitu. Bila password wewe utaingia ndani ya simu. Bila password wewe ukaenda ATM ukatoa hela. Eh? Kila kitu password, vinafungwa kwa password. Kwa password ya Mungu ilikuwa imefunikwa. Shetani akatengeneza namba zake tatu za kuishika dunia. Eh? Eh? Shetani alifunga dunia kwa namba tatu tu. Lakini yale maandishi ya Mungu, ile password ya Mungu ilifunikwa kama jinsi nilivyoambia Ijumaa hapa. Ilifunikwa. Shetani akatengeneza password yake feki. Akaunda namba feki tatu. Na ndio kwa shetani ni njia za mkato tu. Ni namba tatu tu ambazo alizokuwa anaifungua dunia kwa zile namba, anafanya anachokitaka katika dunia hii kwa wanadamu. Sema mimi mwana mfalme siku hiyo. Akamziba Mungu. Akaziba kwa nini hakuyatoa maandishi? Angeyatoa kama na uwezo. Mbona aliyaziba tu? Kwa nini asingeyafuta yale maandishi, ile password ya Mungu angeifuta? Si yeye ana mamlaka, angeifuta. Kwamba angefuta tuone sasa kama dunia ni ya kwake, maana angeitawala dunia mpaka watu wote walikuwa ni wa shetani, mpaka tunakufa tunaenda kwenye moto, tungeenda naye. Kwa nini aliyaziba tu hivi ya kuweza kuyafuta majema ile password ya Mungu? Mbona hakuifuta? Mbona aliziba? Kwa sababu hana mamlaka ya kuweza kuifuta. Hana mamlaka ya kuweza kufuta. Hana. Na ndio maana aliziba. Hapa akatengeza namba zake, password zake akaziweka pale juu za kuifunga dunia. Eh? Kwa hiyo Mungu ndio maana unaona dunia nzima matendo yote ni ya kishetani, maana Mungu alizibwa. Eh? Hata ninyi ambao mmeamini yaani inatumika nguvu kubwa sana kuwaelewesha. Hata kama mnaona matendo, lakini bado mnarudi kwa shetani, kwa sababu password ya shetani ilikuwa wazi. Mnaingia tu kwa shetani, mnafanya mambo yake. Acheni dhambi, mliendelea. Eh? Kwa sababu shetani namba zake zilikuwa online. Ziko online, ziko wazi za kuishika dunia. Password ya Mungu imefungwa, alafu ikatengeneza namba fake za kuiongoza dunia. Kwa hiyo ina maana shetani aliwafanya mpaka wanadamu na vitu vyote duniani kuwa fake. Wanadamu aliwafanya fake, kila kitu duniani alikifanya fake, kwa sababu alitengeneza namba fake ya kufungua dunia. Kwa hiyo watu wote fake. Ndio maana mtu anaona maono, anasikia sauti ya Mungu, anasafiri kiroho, anapigana vita, lakini haoni shida kumwacha Mungu. Haoni shida kwa sababu Mungu amezibwa. Haoni shida kumtukana Mungu na kuanza kutunga maneno ya uongo, ya uzushi ili angamize watu, kwa Imefunikwa. Halafu shetani akaweka namba zake za kuifungua dunia. Unafikiri simu hii, simu kama imefungwa, simu kama imefungwa, lazima hapa nipe hapa nijaribishie. Hii simu ina password. Ina password. Sasa hivi hapana password. Lakini mimi siwezi kuifungua hii password. Siwezi kuifungua hata kama utaiba simu hii. Tayari ina password. Ili uitumie lazima ukafute mpaka ukaiflash iwe kama vile kopo uanze upya. Umeelewa wewe? Kwa hiyo mtu yoyote kama ana password ina maana na vitu vyake vya siri ambavyo hataki mwingine avijue, na ndio maana anavifungia ndani ya password. Anafunga simu ili mwingine asije kaona mambo yake humu ndani ya simu. Hata mtu akiokota kadi ya benki, akaiokota ile kadi ya benki, hata kama pana milioni 800 hawezi akatoa kwa sababu namba ya siri hana. Ataiokota kadi kama kopo. Sina nini? Ukiambiwa kama namba ya password ya Mungu imejibebwa, wewe unaona kama vile ni kitu ni kichekesho fulani. Hujaelewa maana yake wewe. Ungeelewa hata kusifu, ungesifu kugalagala hapa. Hata ungegalagala hapa. Ungesifu tunalamba hata mchanga hapa. Kwa kitu ambacho kiko mikononi mwa Mungu sasa hivi. Hata M-Pesa, mtu aokote simu yako ina milioni 1, anaweza kutoa? Ina milioni 1 simu yako aokote. Hawezi akaitoa ile pesa kwa sababu hana namba yako ya siri. Hata hizi na nini hizi M-Pesa nini na nini, hata mtu angepoteza laini ya M-Pesa ikaokotwa, laini yake ya M-Pesa ipoteze, ina mamilioni ya pesa. Nakwambia hivi, zile hela haziwezi kutoka mle mpaka aende Voda, aende yule sasa aliyepoteza, akienda Voda anarudisha laini yake, pesa inarudi yote. So ile namba ya password yeye anayo. Kwa na hii simu ina vitu vingi, lakini vile vitu amevifungia mwenye simu. Kavifungia mwenye simu. Atukuje kufanya sasa hivi mpaka atake yeye kwamba vitu vianze kutoka. Ukisema kama niokote alafu nivitumie vile vile, hauwezi kuvitumia. Lazima utakwenda kuiflash, inatoka faili zote, unaanza upya. Shetani alipoiba namba ya Mungu, alipobeba, alishindwa kuyatumia yale ya Mungu, akaweka feki. Kwa aliweka namba feki. Na ndio maana duniani kuna feki nyingi. Mauzizi, hizo ni namba za shetani. Mauaji, hiyo ni password ya shetani. Password ya Mungu ni amani, ni baraka ya Mungu, ni furaha, ni kuwafanya watu waishi kwa amani duniani. Hiyo ndio password ya Mungu. Lakini shetani aliigeuza akaweka password feki ya kuifungua dunia na kuitesa dunia. Hiyo ni namba yake aliyoitengeneza, namba feki. Namba ya Mungu alishindwa kuingia kufanya ya Mungu, na yeye amelaaniwa. Na ndio maana ya Mungu aliyafunika, kisha akatengeneza ya kwake mabaya ya kuwafanya wanadamu wachukiwe na Mungu. Akatengeneza namba zake tatu, njia ya mkato akaweka pale ya kuifungua dunia kwa ubaya. Akaweka ulevi. Hiyo ni namba ya shetani ambayo amefungulia dunia watu. Ndio unakuta dunia inafanya machafu, ukiangalia hata mtandaoni unasema Baba tusaidie. Namba ya shetani hiyo. Namba ya Mungu yani imefunikwa, na ndio maana Mungu akadharaulika, Mungu akaonekana hafai duniani. Yaani aliye mkono wa shetani anaonekana yeye ndiyo yuko.
Akafunika, akaweka namba zake feki, aliwaweka mpaka wanadamu feki. Na ndio maana wanadamu hawa inakuwa ni vigumu kumfanya, inakuwa ni vigumu kumfanya mwanadamu awe mtakatifu. Shetani akaeneza uovu, shetani akaeneza uongo, shetani akaeneza ujambazi, shetani akaeneza uzinzi wa kupindukia mpaka kuna wito watoto. Akaeneza mpaka ubakaji, shetani huyo. Akaeneza uzinzi wa kuacha mume wako ndani na kwenda kuchukua mume wa mtu, kuacha mke wako ndani kwenda kuchukua mke wa mtu. Yote hayo ni password ya shetani, alifungua dunia kwa hayo. Mauaji, ujambazi, Ujambazi wa kumpiga mtu risasi tena, ya unampiga mtu na mshatu watu mshahara kwa pale pale. Unachukua panga, kisu, choma. Password ya shetani ambayo ndio alikuwa anatembea duniani. Mungu tangu alivyokuja duniani amehubiri mno utakatifu. Kaeni rohoni, ombeni, tafakarini, mnaweza. Kaeni watumishi rohoni, acheni mambo ya dunia. Unaacha siku mbili, unaacha wiki moja, ndio ufuate, unaendelea. Unaendelea tu sababu namba ziko pale juu. Uchawi ukaenea, uganga ukaenea, kusinzia kanisani pakaenea. Ajue mfano. Kila kitu kikaenea cha ibilisi. Wanadamu wakaenea ubaya, watu wakasaidiana wao kwa wao. Unakuta binti labda ana mchumba, kasomeshwa na mchumba mpaka 6, akaenda mpaka chuo, anahudumiwa na mchumba, anaenda chuo anamkana mchumba, anapata mchumba mwingine chuo, anaona mchumba mwingine yule kwa aliyesomesha anaonekana fake. Hayapo hayo duniani. Usaliti. Usaliti. Usaliti mkubwa. Mwanaume umemsomesha, umemwandalia mazingira mazuri, baby nikusomeshe, unafanya kazi mwanamke, unasomesha mwanaume. Mwisho wa siku baba anapata kazi, anakutelekeza, anaoa mtu mwingine. Usaliti shetani, namba za shetani, njia za mkato. Usaliti hiyo ni ile password aliyokuwa ameishikilia shetani, password fake, na wanadamu akafanya fake. Kama wanadamu kumwacha Mungu ni shida, wala hatetemeki wala haogopi, yani haogopi kuongea vibaya, kumwongea hata Swahili vibaya, hao ni shida. Yani kama vile muujiza ile utendeka, hao ni shida. Namba ya shetani ilikuwa juu. Ziaka na ziaka, shetani akageuza. Watu wanaona kabisa mazoezi ni Mungu, wanaona matendo mtandaoni kabisa ya wazi, wanaona kabisa jinsi mwanadamu anavyokuja mgonjwa na jinsi anavyofunguliwa, anaonyesha mpaka vyeti vyake mtandaoni, wanaona kabisa, bado wanasema ni shetani huyu. Na wanaona kabisa mtu kaja hatembei, mtu kaja ana kansa, mtu kaja ana ugonjwa huu, na ugonjwa unaonekana unamulikwa mtandaoni, unarushwa, na mwenyewe anashuhudia, anaongea, lakini mtu hashtuki. Kwa hiyo wewe sasa, mwana wa mfalme Zumaridi, ambaye umeitambua kweli, na hata mpaka leo Mungu amefikia hatua ya kuiweka, ya kuishikilia ile namba yake iliyokuwa imefunikwa, halafu wanadamu wanafanya mambo yao. Wewe umejua, unapaswa wewe uchukue hatua. Ni safari ndefu, mapambano ambayo nimeyapambana Zumaridi hata kufikia hapa ni sadaka zihesabiki ambazo nimeshatoa mimi kwa Mungu, siwezi hata kuzihesabu, ambazo zimenifikisha hapa, ambazo leo zimeweka Zimemfanya Mungu akaitwe Mungu duniani. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ni kazi sio rahisi. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Mtu unazungukwa na majambazi wanakuzunguka. Mwaka 2012 mimi nimezungukwa na majambazi na silaha pale Mkolani. Kina mama Petro hao wanajua, waliona kabisa risasi zinapoingia Mwanga ndani ya nyumba. Lakini sikuondoka Mwanza, nilibaki nipo. Majambazi kwenda kuvamia kanisa, takuwa watu kanisani, sikukimbia, bado niliendelea kumtukuza Mungu. Majambazi kutaka kuniteka barabarani, Mungu akanitetea, sikukimbia. Wala wachungaji kutaka kuniua kwa mtandio, kuninyonga, waniambia toka Mwanza, sikutoka Mwanza. Kutembea tindikali kutaka kunimwagia, sikuogopa, niliendelea kusonga na kuzidi kumtangaza Mungu bila kukata tamaa. Hata leo Mungu akaniona, akaniona, akaona mwanangu ana ujasiri wa ajabu. Kila majaribu ile nguvu inajiongeza, Zumaridi wa mbinguni anazidi kuongezeka. Ni kile chumba. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kila jaribu, wewe unafikiri mchezo, unaona cha moto hiki hapa, unakiona hiki kinamimina barabarani, wako overtake kumiminia ufe pale pale, lakini bado na kesho unaweza unaenda. Fa mchezo wewe. Alafu unafikiri Mungu kumpata Mungu ni kazi ndogo, alafu unaitwa tu njoo auji. Wala sisi tu ambao tumepitia mpaka tumebeba ushindi. Mpaka tumebeba ushindi. Angalia nilikopita sasa. Wewe tu kaambia Mungu njoo sikiliza ujumbe na kwenye unamkataza na Mungu msikilize ujumbe. Sasa Mungu wewe una nini cha kumfanya mpaka Mungu akumshawishi Mungu akumiminie vitu? Wewe mimi niko mshawishi. Kila siku naambia unafikiri mbinguni ni kama njia ya mkato, kama vile kama wewe ule kuja kanisani unapita vitu kama barabarani unakula vitu barabarani. Unafikiri ndio mbinguni kwenda hivyo? Kwenda mbinguni process refu. Lazima ugharamike. Maana ndio kwenye raha yako ya milele. Ndio kwenye maisha yako ya mwisho. Hakuna maisha mengine tena. Hayo ndio maisha yako ya mwisho. Na hayo maisha ya mwisho lazima uyagharamikie ukiwa ndani ya mwili wako. Kama hujagharamikia maisha yako ya milele utayapoteza, maana hutayapata. Kwa maana adui naye yupo kwa habari ya kukuzima ili usifike katika safari yako ya kwenda katika ufalme. Ufalme wa Mungu ni kugharamika. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kama huna nguvu hawezi kuuteka, na nguvu ni sadaka. Angalia leo Zumaridi ameuteka ufalme wa giza kwa sababu ya nguvu ya sadaka alizokuwa anazitoa kwa roho.
20,000 namchezea Mungu wewe. 20,000.
Ameuteka. Amekamata password original ipo mikononi mwa Mungu kwa sababu ya bidii ya miaka mingi ambayo nimeifanya. Leo na nguvu ndani yangu, hata tunampa chakula chako, chukua mtumishi wa Mungu kula. Pokea uzima wako huu. Huu ndio ufunguo wako, kula tu. Anakula, anapona. Wewe unafikiri nguvu nimeipata kwa ile mama? Kwamba huyu ana kansa mbele, huyu ana kitu hiki mbele, kinachofanya Mungu atufunulie kwa sababu ni sadaka. Sadaka ndiyo inaleta nguvu ya kuweza kujua kitu ambacho shetani anakipanga kwa mwanadamu. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Weka msimamo. Tuna Usiwe na badiliko lolote katika roho. Mungu ndio anazidi kwenda, anaenda. Tayari wa mbinguni haipo jela tena, haipo tena jela. Amekaa miaka 42 jela kule mbinguni kwenye kifungo. Akitoka kile kupigana vita anarudi anadumkia mle. Leo haiko jela. Leo kile chumba kimebaki cha kuhifadhi vitu vyote ambavyo shetani aliviiba kwa Mungu, vinarudi vinadumbukia kwenye kile chumba, vinarudi vyenyewe. Maana sasa namba ya Mungu ni tayari kwa mikononi, na password ya shetani imeshafutwa katika ulimwengu wa roho, imeshafutwa, imechoma mpaka na moto. Ile zile namba tatu alizokuwa shetani amezifua, amezitengeneza kuwafanya wanadamu feki na vitu vyote feki, ili tumwabudu yeye, tumtukuze yeye, tumwimbie yeye, kila kitu yeye, kitu. Tayari utawala katika roho uko mikononi mwa Mungu. Sasa hivi utawala unakwenda kudhihirika kwa macho. Vitu vyote vya shetani alivyokuwa akivifanya adui, kukandamiza wanadamu chini ya jua, ambavyo Mungu alivilaani vinarudi. Ufalme wa Mungu wote aliokuwa ameuteka shetani sasa hivi unarudi mikononi mwa Mungu. Tayari unarudi katika mikono ya Mungu. Kwa tunakokwenda, shetani anakwenda kukosa soko, kama waganga kienyeji, kukosa. Password imeenda ya Mungu ndio amefunga, imefunika, imebebwa. Kitabu tayari kimefunguliwa, kilichokuwa kimetekwa kikawekwa kwenye sanduku la hazina, kimefunguliwa. Kile kitabu ambacho kilikuwa ndiyo dunia, tayari kitabu kilipofunguliwa, Mungu alikichukua kitabu chake akakirudisha katika mikono yake. Na hicho kitabu ndiyo kina maisha yenu, ndicho kina maisha ya wanadamu, kina maisha ya dunia. Hicho kitabu ambacho kiliporwa kikawa chini ya shetani kimerudi kwa sababu ya ushujaa wa Mfalme Zumaridi, kwa sababu ya ushujaa. Atukuze mfalme. Kitabu sasa kimechukuliwa na ndio kina uzima, si ukimwi, sijui kilema minuka. Atukuze Mfalme Zumaridi. Sio mchezo kukamata funguo, password ya kwenda kuifungua dunia hii. Dunia sasa watu wote wawe na maisha ya kimungu, sio dunia inatembea kwa maisha ya kishetani. Ndiyo maana ya password tatu zile za shetani, kwamba ulimwengu wote unaishi maisha ya shetani, kwa sababu ameshaweka password yake, na ilikuwa ni ngumu kuacha, maana shetani kaweka namba zake pale za kuifungulia dunia. Lakini mchezo maroho ilikuwa inaangalia maroho, toa sadaka, mnapewa kila siku sadaka za kuvunja mauti, za mauti, za kuvunja mauchawi. Unashaka tena yarudi tena, yarudi tena mauchawi, unashaka tena bibi nimemuona tena. Toa ng'ombe, mwaga damu. Na kumwaga damu sio kumwaga mara moja tukaacha, unamwaga kwa mwendelezo kutoa ile agano la uchawi. Kipindi unapana ungo wewe mpaka ukafikia hatua kuitwa malkia, tuhesabie ulimwaga watu wangapi mpaka ukaitwa malkia, ukapewa msukule walinzi wako. Ina maana kule kuzimu ulikuwa mkubwa. Haya ukubwa huwezi kupata bila sadaka. Ulimwaga sadaka ngapi mpaka ukaitwa boss? Unapotembea unaitwa malkia, unapotembea una Kulinda. Sasa ni sadaka ngapi ulitoa? Ni kafara ngapi ulitoa? Mpaka ukaitwa malkia wa kuzimu. Leo nakuja kwa Mungu, nimeshatoa ng'ombe moja miaka jana. Wewe umetoa watu wangapi? Kule chini umemwaga watu wangapi? Hawahesabiki. Sasa kwa ng'ombe moja kutoa. Unatoa, unakata mwezi mmoja misita unatoa tena, tena mwezi unatoa tena, unazidi kufuta la uchawi. Uliupata lakini kuutoa sio mchezo, ni gharama. Apewe sifa mfano. Mtu analeta mtoto wake hapa mchawi, anamleta kule juu. Anasema nina 20,000 hivi wewe. Fanya juu chini, mwaga damu. La sivyo atakutafuna huyo huyo. Una 20,000 unamchezea Mungu wewe? 20,000 kiasi moja la soda. Ndio kihamisha uchawi kabisa, uchawi ambao amemwagia kafara damu. Fanya unavyojua, mwaga damu, komboe mwanao. Unacheza wewe na uchawi. La sivyo atakutafuna huyo mtoto, atatoka roho atakutafuna. Tuletea sisi wachawi hapa afu na sadaka tena hamna za kuwakomboa. Watu wanaanza kuwachezea mkianza baba tu. Mkianza baba twanyenyekea sababu ya kaloni. Mpulizo kwanza mnyenyekea hapa. Pulizwa. Unapigwa na mtoto wako naye ndani na kuloga, anakupuliza na kuomba. Unaona uvivu kuomba, jamani, nitaomba tu jamani. Kwani jamani kuomba ni roho. Kwa hiyo tutatengeneza miombo umeshapuliziwa. Kwani mwana wa maana maombi? Hajui kama maombi yanamuunguza na muharibu. Ukianza tunaenda umeenda kuomba bila roho, umeenda kwa kulazimishwa. Agano la kichawi sio mchezo kulibangua, kulipangua. Wauza kwa kama Kaiza alivyokuwa na pulizo na katika binti. Pulizo wanashindwa kuomba. Kanafanyia majanga ya kila aina ili watoke rohoni tu, ili kawatoe kwenye roho. Na karibu kana watoa kweli na wanatoka kweli kweli. Aile mfalme Zumaridi. Sio mchezo kuubomoa ufalme wa giza. Wewe mtu ametoa makafara, maagano, matambiko, amekunywa damu, kala nyama za watu. Amezitafuna nyama za watu zaidi ya 2000, amekula, amekunywa damu za watu, amebinua magari wiwa yanamwagika, alafu nasema kama ni 20,000 utamtoa hivi jamani, si utamtukana tu Mungu? Bwana ameshavunjwa uchawi, alafu bwana bado analoga. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Labda wewe uwe na msimamo kabisa na yeye mwenyewe, yani aweke kabisa misuli na akae rohoni, aache mambo ya mizaa. Mtu aliyepanda anga unacheza wewe, yani miguu hii inakuwa juu hapo anaruka. Hapo kiangalia kama vile ndege ya airport. Anaenda anga za mbali. Hiyo nguvu ya kuweza aruke hapa sekunde yuko Marekani, ni sadaka hiyo. Sekunde yuko Uingereza, sadaka hiyo. Atoke hapa tu apae hapa mpaka pale getini. Atakuwa ameshatoa sadaka hapa ya kumfikisha kwenye geti pale. Mchawi anakuwa ameshatoa sadaka. Kujigeuza maumbo mbalimbali, hizo ni sadaka. Kama hajatoa sadaka hawezi kujibadilisha. Hawezi kujigeuza kwa maumbo kama hajamwaga damu. Hana mamlaka mpaka atafute, na itambidi atafute, maana atakiwa ajibadilishe. Sasa unakamtaji kama uko ndani afu kanisani unashindwa kuhudhuria. Kakikubinua. Kakikubinua tu mbinu. Kanisani hauhudhurii na nyumbani una mtaji. Una mtaji, huo ni mtaji, unatakiwa ukuweke sawa. Huo ni mtaji. Unatakiwa ukuweke sawa kwa Mungu. Yaani sawa. Ukidoki kaona kamekaa ndani, unazidi unabidi ukae nini? Sawa kwa Mungu. Sika kukwanyua. Hey. Unacheza maana yeye sio kama anakukwanyua yeye. Ni yale na sio kama anapenda kukwanyua. Ni yale manguvu yanamkombisha afanye vile. Si yamo ndani.
Yanampelekesha yafanye vile. Ainuliwe mfalme ZumariDi. Wewe kama ile mtoto aliyesema kama mimi naweza nikajigeuza nikaa kama hili jengo lote. Unafikiri kwamba hajatoa sadaka mpaka kufikia hatua kwa joka la kubanana kwenye hili. Hebu niangalie kwanza hili, niangalie hili ngome hili. Alafu ile mtoto anayekwambia mimi naweza kama ngome ina nikabanana. Ukimwangalia kimwili mtoto, alafu anakuambia najigeuza, alafu nabanana kwenye ngome hii na shida na nishitwa. Lakini ukimwangalia anayeongea unaweza kusema na kudanganya. Kumbe ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Anajishitwa kweli humu. Ni kama vile kijana anajishitwa. Sasa mtu anakuambia akijigeuza anakuwa ngome hii, anajishitwa. Hebu ona jamani, hata hapo sasa hizi kamechukua nafasi ndogo mno. Lakini katika roho angalia ndio yake kali. Oigaruka wizi yoka, obiza kineko.
Fensi nzima ya hekaluni.
Fence ngima ya haha hekaluni yetaki.
Ishita.
Anabanana hii fence ya hekaluni humu. Akijigeuza anabanana. Ina maana bado nataka nafasi ipanuke fence. Ipanuke. Japo kiyoka ni garege.
Joka.
Ni joka, joka. E kazi yake kile yake leo. Kazi yake nini hilo joka?
Kula watu.
Kazi yake kuchukua watu. Kuchukua watu wanachukuaje?
Nafsi yake.
Anabeba nafsi za watu. Alafu dunia inabakia nani?
Feki.
Alafu ukimtaka kuzimu unafanyaje?
Anamuita.
Ukishamuita anafanyaje?
Anakuja.
Huku duniani anafanyaje?
Anakufa.
Sasa uone hiyo sayansi sasa. Anaanza kwanza na kuchukua katika ulimwengu wa roho. Anakuweka katika ulimwengu wa nini? Nafsi. Huku unabakia nini? Fake. Akikutaka kule anakuita, huku utakufa. Unakufaje sasa huku?
Kimwili tu. Anadondoka kama anavyokufa watu wengine.
Kama
Kufa watu wengine.
wanavyokufa watu wengine. Wadondoka au ajali au nini?
Anakufa.
Anakufa sasa na anakufaje sasa?
Hata naweza kumtibia ugonjwa
Ugonjwa gani?
wowote tu.
Unaanza kumsumbua.
Eh.
Unamuua.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ushawatupia watu ugonjwa.
Ndio.
Wakafa.
Ndio.
Haya, mpaka upate ile uwezo wa hivyo unakuwa umeshatoa nini?
Kafara za watu.
Kafara ndio unapata ile nguvu.
Ndio.
Haya, nenda. Kafara za watu ndio unapata nguvu ya kujigeuza mpaka hili lote na kuzidi. Wewe ukimwona mtu kama nimeenda vitani katika ulimwengu wa roho nimerudi salama, mpigie makofi. Yaani tena mpigie, mwangalie mara mbili mbili. Kaenda vitani katika ndio wanakutana na majoka ya hivi sasa. Katika roho wanakutana nayo majoka makubwa kama haya wanaoenda vitani. Na wanahakikisha wanashinda, warudi salama kwenye miji. Kwa sababu wamekwenda na jeshi na Mungu wa ZumariDi, ZumariDi wa mbinguni na wa duniani. Sema amina bwana mfalme. Kwa hiyo sio mchezo ufalme wa giza. Sio mchezo. Mtoto kama anakuambia ametoa kafara nyingi, alafu mtolee ng'ombe moja. Unategemea nini hapo? Unakuta wazazi anaogopa sasa, nitatoa sadaka wapi za kufanya mpaka huyu atoke kwenye uchawi? Akae humo tu kwenye ngome ya ZumariDi. Sio mchezo ufalme wa giza ukikaa kwa mwanadamu. Sasa unaambiwa sasa kwamba hayo yote aliyokuwa anayafanya ni shetani, na alikuwa na password yake iliyokuwa inamwezesha. Alikuwa na namba yake iliyokuwa inamwezesha kuyafanya hayo. Sasa leo kama namba imechomwa, Ina maana hata ule ufalme wa giza sasa hivi sasa ule ufalme.
Ile nguvu aliyonayo inaenda inaisha polepole. Ile inaisha polepole. Hata wachawi wataenda na kupungukiwa. Maana hata kama shina ukilikata shina hivi ukalitupa pale, haliwezi kukauka kwa mara moja. Kwa hiyo ule ufalme wake utaenda unafanyaje? Unaenda unapungua, unaenda unapungua. Na wanadamu huku duniani hatua kwa hatua wanaenda wanafanyaje? Wanafunguka, wanafunguka. Na hawezi tena kuongeza. Hata akitoa kafara leo hawezi kupata nguvu. Hawezi kupata nguvu, maana ile namba imeshikiliwa, imechomwa. Na namba sasa hivi inayotembea ni ile namba ya Mungu ya kuingia duniani kuanza kufanya maajabu yake Mungu, kwanza kuitakasa dunia imrudie yeye. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Yaanze kurudi sasa. Yaani dunia sasa Mungu anachokifanya sasa dunia kiroho. Kiroho tayari imesujudiwa. Sasa kimwili Mungu sasa anaanza hatua ya kugeuza fahamu za wanadamu sasa wamgeukie nani? Wageuke sasa kwa baba yao kule walikotoka, wamuone ni wa zamani. Amen, haleluya. Wamuone sasa wa zamani, na wasingemuona wa zamani kama kuzimu isingetekwa. Kiti kimeondoka, sanduku la hazina limeondoka, ile damu ya nguvu imeshakamatwa. Lile vazi kubwa ambayo ni shetani ilipa nguvu limetekwa. Na bado kuna vingine vinaendelea kurudi kwa baba. Hasa unategemea sasa shetani kwamba si ndio mwisho wake umefika wapi? Kama vitu ambavyo alivijivunia katika ulimwengu wa roho vimeenda vinachukuliwa, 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 vinachukuliwa. Aliyetaka nuru. Mwisho wa shetani umefika. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wewe ulioko hapa, chukua hatua, usibaki ulivyo. Watu mtajikuta shangaa Mungu tena anajitukuza huko hivyo. Sisi uzao wa kwanza lazima tupambane sisi wenyewe, kwa sababu bado jamaa lipo. Kwa sisi ndio tunatakiwa tupambane kuvisimamia tulivyokabidhiwa na Mungu. Malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapowekwa wazi. Ona haya mambo sasa. Malaika wa kwanza atapiga baragumu, malaika wa pili atapiga baragumu, malaika wa tatu atapiga baragumu, malaika wa nne atapiga baragumu, malaika wa tano atapiga baragumu, malaika wa sita atapiga baragumu, malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitawekwa wazi. Imeandikwa atakapopiga malaika wa saba atakapopiga. Kumbe wale malaika wengine wote, watumishi wa Mungu wale wengine wote, bado siri za Mungu zinakuwa zimefungwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Hayo mambo ni makubwa. Tuliyajua wapi sasa hivi? Tuliyajua wapi? Hizo ndio siri za Mungu. Hatukuyajua. Hizi ndizo siri za Mungu ambazo Mungu aliziweka zije zifunuliwe agano la mwisho. Hapata kuwa na agano lingine lolote baada ya agano hili. Ni kiberiti. Dunia yote ni kiberiti. Uliyegeuka is okay, ambaye hujageuka kibiriti. Hakuna tena atasema tena mwingine Zumaridi amalize kazi Zumaridi, eti ainuliwe mwingine tena aanze agano. Saba tu, mwisho namba 7. Wa kwanza akamimina kitasa, wa pili akatuma duniani, wa tatu akatuma duniani, wa nne akatuma duniani, wa tano akatuma duniani, wa sita akatuma duniani, wa saba, wa sita ni mtume wa Yesu, wa saba Zumaridi. Hakuna malaika mwingine wa nane.
Tukana Mungu, tukana, kimbia, ondoka. Hapa ndio mwisho, ni milango saba ndio kikomo cha agano, ukamilisho wa agano na dunia, ufalme wa Mungu.
Ufunuo sura ya 8 nitaanzia mstari wa 7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe.
Malaika wa kwanza akapiga baragumu. Nenda, malaika wa kwanza akapiga nini? Baragumu. Twende malaika wa pili. Ehe. Wa kwanza akapiga baragumu. Kupiga baragumu ni hivi. Ni hivi ninavyofundisha, hiyo ndio baragumu. Malaika ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu ule wa kwanza. Adamu alikuwa ndio wa kwanza, akatuma kuja duniani kupiga baragumu, kufundisha, kuwapa watu habari njema za Mungu. Malaika wa pili,
Malaika wa pili akapiga baragumu na kitu. Malaika wa tatu akapiga baragumu.
endeleza wa nne,
Malaika wa nne akapiga baragumu.
endeleza wa tano,
Malaika wa tano akapiga baragumu.
Yesu. Malaika wa tano Yesu alipiga baragumu duniani, alikuja kufundisha duniani, akapewa ufunguo wa kufungua kuzimu. Na hapo imeandikwa
Malaika wa sita akapiga baragumu.
mitume wa Yesu sita. Umeelewa? Mwisho namba ngapi? Saba. Baada ya kumaliza hapa ilikaa kimya. Kwenye sita hapa palikaa nini? Kimya. Twende Ufunuo 10 mstari wa anzia 6.
Ufunuo sura ya 10 kuanzia mstari wa 6 nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi. Akaapa kwa yote aliye hai, akaapa kwa yote aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyomo na nchi wakati baada ya haya,
Endelea.
isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
Atakapokuwa tayari. Umeelewa? Ina maana hapo waliishia wangapi? Sita. Ndio maana maandiko, malaika wa kwanza akapiga, wa pili akapiga, wa tatu akapiga, wa nne akapiga, wa tano akapiga, wa sita akapiga, wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
Amen.
Ina maana alikuwa hajafanyaje? Ndio huyo hapa. Kuna malaika wangapi hapa? Malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo
Hapo ndipo siri za Mungu
zitakapotimizwa.
zitakapotimizwa.
Zitakapotimizwa. Mwisho. Unaona? Malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapotimizwa. Jamani, hebu zione hizi siri zitakazo zijua leo hapa. Ona hazina ambazo shetani aliziiba, jinsi zinavyoenda kurudi kwenye chumba cha Mungu na kusafishwa. Hiyo si ndio siri? Malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapotimizwa. Kumbe wale malaika wote waliotumwa mara kwanza, bado Mungu alikuwa ameficha siri zake. Alizificha siri zake zije zifunuke mwisho wa agano, mwisho wa dunia. Kwamba mwisho wa dunia ndipo siri za Mungu Mfalme Zumaridi. Umeona mambo sasa? Leo wewe upo kwenye mlango wa saba. Na tayari Mungu akamwambia jana, puliza mwanangu mara saba. Ina maana angepuliza mara sita isingefunguka ile, maana agano la sita limeshapita. Angepuliza mara tano isingefunguka. Wazile namba za kufunga dunia zisingetokea za kufungua dunia. Maana dunia hii ni ya Zumaridi ya agano la saba, na ndio maana akaambiwa puliza mara saba, maana sasa hivi ni agano la saba na kitasa cha saba. Angepuliza mara tatu, Ibrahim yuko duniani hapa. Sasa maliza kazi, shangetaka shetani. Shetani angeshangilia kama nimepuliza mimi, angeendelea kuikunja dunia. Angepuliza mara tano, Yesu yupo duniani. Kazi ya Mungu anaifanya Yesu. Si ameshaenda mbinguni, angepiga shetani. Puliza mara sita, bado puliza namba saba ambayo iko madarakani. Puliza namba saba ambayo iko wapi? Ambayo iko madarakani. Ndipo puliza. Moja, ashamaliza kazi. Mbili, ashamaliza kazi. Tatu, ashamaliza kazi. Nne, ashamaliza kazi. Tano, ashamaliza kazi. Sita, ashamaliza kazi. Hii namba ndio iko sasa, iko duniani. Hii ndio namba ya kuokoa ulimwengu. Ndio namba ambayo imefikia sasa hatua ya kukunja dunia. Namba ya saba. Fikisha saba. Shetani anamwambia puliza mara tatu. Mungu anamwambia puliza mara saba. Kwa sababu sasa hivi mimi Mungu nipo katika agano la saba, kizazi cha saba, mlango wa saba, kitasa cha saba, kanisa la saba. Mlango wa ngapi? Kitasa, kanisa. Sasa kitasa, kitasa, mlango, kanisa. Ndio maana Mungu akamwambia puliza mara saba. Maana sasa hivi utawala upo kwenye agano la ngapi? La saba. Ili hii dunia ambayo iko katika agano la saba ifunguke. Dunia ambayo iko katika agano la saba ifunguke, irudi katika mikono ya Mungu. Ndio maana ikaandikwa malaika wa saba atakapopiga, atakuwa alikuwa hajapiga. Kipindi Yohana anaonyeshwa maono haya, alionyeshwa maono Yohana, akaanza kutajiwa wote waliopita, akaishia sita. Baadaye akasema saba, malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitatimizwa. Hey. Waliosoma mpaka wakapata tai nyeupe hapa kama kunguru, mbona hawajui siri za Mungu? Hata maana ya agano la saba ukimuuliza haelewi. Kitasa cha saba haelewi. Kanisa la saba atakwambia yalikuwa makanisa saba kipindi kile, ndio atakwambia hivyo. Yalikuwa makanisa saba kipindi cha Yesu, ndio maana ikasema kanisa la saba. Kumbe unapoona agano anapolishika mtu, hata kama kuna makanisa 200 ameanzalisha yeye, hiyo ni kanisa hili moja. Leo mimi hapa Zumaridi nikianza kuwasambaza dunia mimi, hata kama ingekuwa ni dunia yote imesambaa makanisa makanisa, lakini katika ulimwengu ni kanisa nini? Moja, sio wawili, sio kumi, ni moja tu. Maana aliyetuma ni mmoja ambaye ni Mungu. Roho aliyeshusha kufanya kazi ni mmoja, na Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wawili. Mungu wawili ametokezea baada ya shetani kuteka dunia, ndio naye akawa baba wa dunia. Sasa hivi katika roho amerudisha. Yaani hii sasa hivi mkisimama, tegemeeni mafanikio tu. Mkisimama hivi imara. Ngoja sasa na kitabu kikabidhiwe. Ngoja na kitabu sasa Mungu akikabidhi katika roho. Kije kianze kudhihirika matendo kimwili. Ngoja kikalie, ngoja kile kitu tutakaa bado. Bado tutakaa. Yametabiriwa na leo Hapa yalikuwa na mtu unatembea unaomba, unalala unaomba, unakesha unaomba, unaamka unaomba. Haya mambo haya ambayo haya yalikuwa sio ya kulala bila kuomba. Haya yanaendelea sasa. Lakini ukuta mtu analala analia, biashara haijaenda. Analala analia, ndoa yangu imekufa. Analala analia, analia vitu vya kidunia, ndio analala analilia kwenye akili. Na wakati mambo makubwa ya kuibeba, ya kukupa baraka, ndio yatakiwa yatembee kwenye ufahamu wako, ili atengeneze nguvu ndani yako. Sio unalala unawazia milango ya nje, unalala unawazia si nini, unalala unawazia si, unawazia vitu vya kidunia dunia, vinakupotezea muda. Kwa toa blanketi. Amen. Toa blanketi. Wewe ambao blanketi unalo, toa. Vitu vimeandikwa na vinakuja kuonekana tena kwenye imani ambayo unaiabudu wewe, sio mchezo. Simameni imara. Hapana, sifa mtawala. Simama. Niwaambia kwamba ombeni, tengenezeni madhabahu zenu nyumbani, ombeni, msiache kufanya maombi. Apewe sifa. Hata kama shetani kasujudu bado hajafungwa. Hata kama kasujudu bado hajapelekwa kwenda kuchoma moto bado. Na kule kuzimu sio kwamba hayupo, yupo. Si umeelewa? Yupo. Hata kama nguvu imepungua, nguvu ya kumshika tu mwanadamu si nguvu ndogo tu hiyo. Tuendelee kuomba. Amen. Endelea kuvunja, endelea kubomoa, endelea kuteketeza. Bado hajapelekwa, tungesikia kama amechukuliwa akaenda kutupwa jehanamu, tungesema sasa wanaobakia wafuasi hawa ni wadogo. Hajaenda jehanamu kutupwa. Hapa ni kupambana. Kinyang'anyiro cha mwishoni. Kinyang'anyiro cha nini? Kinyang'anyiro cha mwisho mwisho. Kinyang'anyiro ni kuomba, ni kuvunja, ni kubomoa, ni kuteketeza. Yaani wewe karama yako unaiachia hivi inaenda na maji. Na unaona kabisa sasa hapa pamekucha, unaona pamekucha. Na alisema kuuteka ufalme yahitaji prosesi ndefu. Sasa leo ufalme hujatekwa jamani. Si umeshatekwa kwa mbinguni mpaka sasa? Shetani alifanya dunia kuwa yake kupitia namba zile za siri, na akaifanya dunia kuwa feki, na vitu vyote akaifanya kuwa feki. Ziwe ni simu zinaweka maagano, iwe sukari unakunywa chai maagano, iwe ni mchicha na wenyewe na maagano, iwe ni umekula karanga, muuza karanga naye ana dawa maagano. Kila kitu kilikuwa chini ya shetani, kila kitu. Si shetani alifanya dunia kuwa feki, akatoa ule usamani wa Mungu, aliufyonza, akautoa, akauziba, yeye ndio akatawala. Na ndio maana mtu hawezi kupata mpaka aende kwa mganga, mpaka atoe kafara ndio apate mali. Lakini hivi tu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bila nguvu, bila hey. Na ndio maana wote unaona wanaosali kwa jina la Yesu ambao wana nguvu za giza, waje wana maisha hayo. Nimekomaa mpaka nimefikia hapa, mimi ni shujaa. Watumishi wa Baba, acha kumshika Mungu na kutembea. Wanaokutukana, wanaokudhihaki, wanaokudharau, iwe ni familia yako, wamekutenga wewe, endelea kuchukua uaminifu mbele za Mungu. Wewe ukiendelea kuchukua uaminifu, anaenda kukufuta na wote watarudi na kukuangalia.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.